Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tukiendelea na darsa yetu ya sira bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, tulitaja katika darsa zilizopita, walimpiga, walimwagia mchanga, walimnyonga, wakamwagia uchafu alipokuwa kiswali, wanamwagia uchafu mbele ya nyumba yake. Sasa hii ikawa ni nzito kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakawa hawakubali Uislamu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatafuta njia nyingine, akasema wacha nitafute mahali ambapo watu watakubali Uislamu, niwafikishie ujumbe wa Uislamu, asa wataikubali na wailinde na wawalinde Waislamu kutokana na shida ya Makureishi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka nje ya Makka akatafuta mji uliokuwa karibu zaidi, na ni mji wa Ataif. Huu mji baina Makka na Ataif masafa hivi sasa gari ni 1 hour peke yake, na tulifafanua zaidi katika darsa iliyopita. Na mji huu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimchukua siku 5 kufika. Kwa nini? Kwa sababu alitembea, hakuchukua kipandio. Na pia alienda na masahaba, alienda na sahabi mmoja naye ni Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha ni mtumwa ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam tulimwangazia katika darsa za nyuma. Kwa haraka to refresh our minds, Zaid alikuwa ni mfanyikazi wa Khadija, Umm al-Mu'minin Khadijata binti Khuwailid radhiyallahu anha. Akampatia Zaid kama zawadi, akampatia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua kama kijana wake. Familia ya Zaid walipokuja kugundua kwamba Zaid yuko pamoja na Mtume na yeye ni Mwarabu na familia yake si watumwa, aliibwa Zaid akaja akauzwa Maka kama mtumwa. Familia yake walipopata habari wakaja kwa Zaid na wakaja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabla ar-Rasulu kuwa mtume, wakasema sisi twamtaka kijana wetu, tutakulipa pesa unayotaka, twajua umemnunua ama yule aliyekupa alimnunua, wewe sema unayotaka tutakupatia, tupatie kijana wetu. Zaid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Zaid, hao ni familia yako, mimi sichukui kitu kwao, ukitaka kuwafuata wafuate, na ukitaka kubakia na mimi bakia na mimi. Akaambia familia yao, huyu ni kijana wenu, mimi sichukui kitu, mkimtaka na yeye akikubali, I'm not taking anything from you, mchukueni. Zaid akaulizwa sasa, wataka kwenda na nani? Akasema sitaki familia langu, namtaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo akaitwa Zaid ibn Muhammad kabla hukmu tabanni. Tabanni ni adoptation, adopting in Islam, mtu kupewa jina ambayo si ya babake. Kabla Uislamu na mwanzo wa Uislamu ilikuwa inakubalika, lakini baadaye Mwenyezi Mungu walipofika Madina ikashuka aya katika Suratul Ahzab, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa jina za baba zao. Kwa hivyo Zaid alikuwa akiitwa Zaid ibn Muhammad toka siku hiyo alipomchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa yaitwa Zaid ibn Muhammad. Baada hiyo aya kushuka, akaambiwa na Mwenyezi Mungu waite kwa jina ya baba zao. Sasa Zaid akawa anaitwa Zaid ibn Haritha, lakini alipokuwa Makka walikuwa akisema huu ni mtoto wa Muhammad. Sasa ulama wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia trick mbili kuwadanganya watu wa Makka wasijue anaenda wapi. Trick ya kwanza, yani khid'a ya kwanza aliyofanyia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipokuwa yuatoka nje ya Maka kusafiri, hakuchukua kipandio. Kwa hivyo walipona anapotoka Maka alikuwa yajua kwamba haendi mbali, anajua kwamba yuko mahali hapa hapa karibu maadamu ametoka. La pili, hakumchukua sahabi mwingine, hakumchukua Abu Bakar au Umar. Angalia plan ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimchukua Zaid ibn Haritha, na Zaid ibn Haritha kama tulivyoeleza alikuwa akijulikana kama Zaid ibn Muhammad, alikuwa ni kama kijana wake. Sasa Quraysh alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana kipandio, hana kipandio, yuaenda bila ngamia, yuatembea, na akamwona hajatoka na Abu Bakar au Umar, ametoka na Zaid. Wakajua hii ni mtu na mtoto wake wanaenda hapa hapa wanarudi. Nafikiri tumeelewana kwa nini Mtume amemchukua Zaid na hakumchukua Muhammad, kwa sababu Quraysh wasimshuku. Mtu akitoka na babake it's not a big deal, ni kitu ya kila siku, baba na mtoto kwa pamoja. Lakini wale viongozi wa Kiislamu Abu Bakar na Umar wangekuwa pamoja na Mtume ingewatia wasiwasi. So Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa miguu for 5 days, siku 5 Mtume sallallahu alaihi wasallam akatembea, akatoka Makka kwa miguu kuelekea Madina, kuelekea Taif, na ikamchukua siku 5. Na mwajua jua na tabu. Kando na hayo, Taif si mji ambaye iko chini, ni mji iko juu ya jabali, iko above sea level 5000, sorry, iko 1879 meters above sea level. In feet itakuwa 6165 feet above sea level. Na kwa wale ambao sisi tulipokuwa wanafunzi, tulipokuwa Madina, inapofika wakati wa joto, summer holiday, mtu anapewa khiari, ima arudi Kenya au nchi yake, au abakie aende akahifadhi Qur'ani, apitie pitie Qur'ani. Hasa katika mji wa Taif huwa wanaweka camp like for 2 months, wataka kufanya Qur'ani. Mtu mwenye kutaka kuhifadhi within 2 months 10 juz anafanya, kwa sababu utaona mtu anahifadhi Qur'ani within 60 days kwa sababu ya program. Kwa siku unahifadhi nusu ya juz, siku mbili unahifadhi juzu moja. Na hii labda hii fikra tuilete hapa Kenya, especially skuli zikifungwa miezi miwili, tuwawekee program kama hiyo. Mwenye kutaka kuhifadhi Qur'an within 60 days anaweza kufanya, lakini shida yake ni kwamba ukihifadhi haraka pia wasahau haraka. So Taif, tukawa tunaenda Taif. Taif ni mahali iko juu sana, juu ya jabali. Mimi tukienda katika safari tulikuwa tukienda na gari na ni milima unazunguka. Wallahi nilikuwa naogopa kuangalia chini, nasikia kisunzi namna ilivyokuwa juu. Na hali kama hiyo, imagine sisi tuko ndani ya gari, gari yenye air condition. Imagine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apanda kwa miguu yake for 5 days ili apeleke watu wakubali Uislamu. Mji wa Taif, kando na hayo, Mtume sallam alikuwa na umri zaidi miaka 50 by then. Now imagine tembea kwa miguu 5000 feet or 6000 feet above sea level, na ni juu na ni baridi kule, ni baridi sana. Kando na hayo, Mtume sallam zaidi ya miaka 50, he's 51 years au 52, yotembea yopanda jabali. Akifika pale akaenda kwa viongozi wa mji wa Taif, tuliwataja jana majina zao watatu. Majina zao ni Abdul Yalil ibn Amr ibn Umair na Mas'ud ibn Amr ibn Umair na Habib ibn Amr ibn Umair. Ni ndugu watatu, wao ndo walikuwa wakicontrol na viongozi wa Makka. Walipofika pale, Mtume sallam akawa yuko na request kadhaa. Jambo la kwanza akamwambia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekuja kwenu miaka 10 mimi niko Makka, nataka niwafikishie Uislamu na ujumbe nilioletewa na Jibril kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muache kuabudu masanamu na msifanye miungu na mkaabudu vitu ambavyo mnavotengeneza kwa mikono yenu. Vipi utaabudu kitu watengeneza na mkono wako? Kwa nini usijiulize nani aliyekuumba akakuleta duniani? Mimi nimekuja na ujumbe huo, na mkikubali mutafaulu dunia na mutafaulu akhira. Kisha akawaambia, na nimekuja Waislamu katika mji wa Makka wanateswa, na mimi walikuwa hawanipigi hawanifanyi lolote maadamu ammi yangu alikuwa hai. Hivi ammi yangu amekufa na sina mtu wa kunilinda, wanakuja pia wananipiga pia mimi, mpaka nikisujudu mbele al-Kaaba Abu Jahl yakuja yataka kunikanyaga kwa shingo, na wameninyonga wakanifanya kila kitu. Kwa hivyo naomba munilinde na mimi niweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na kuna Waislamu pale wanateseka. Kwa hivyo mimi nimekuja na hili. Wale mandugu watatu wamekaa, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wa kwanza akasema, wallahi hata ukishika nguo ya Al-Kaaba ukasema wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu ukaapa, siamini. Na ikiwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu nitatema mate kwa Al-Kaaba. Yani Mungu amekosa mtu akuchague wewe. Wa pili akamwambia, ama wajada Allahu ahadan yursilahu ghairak. Yani nikuulize wewe Muhammad, mbona tudanganyana? Yani Mungu amekosa mtu yoyote akakuchagua wewe? Yani katika Makka kuna watu wenye heshima, Al-Walid ibn al-Mughira, kuna Abu Sufyan, hapa niko mimi. Yani Mungu aniache mimi na awache hao alafu akuchague wewe? Wewe tusidanganyane. Ama wajada Allah ahadan ghaira, yani Mungu hakupata mtu mwingine akutume wewe? Paka na hii ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu alishukisha Qur'ani kuhusiana na watu kumwambia mtume, kwani Mungu amekosa mwingine? Miongoni mwa watu ambao waliuliza, walimwambia hivi mtume ni Al-Walid ibn al-Mughira, babake Khalid ibn al-Walid. Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa katika maadui wakubwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa katika matajiri wa Makka, na alikuwa na watoto wengi, na alikuwa na mali nyingi, na aya nyingi zimeshuka katika Qur'ani kuhusiana na huyu Al-Walid ibn al-Mughira, ni adui wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema, yani Mwenyezi Mungu aniache mimi kisha kuchague wewe Muhammad, haiwezekani. Mwenyezi Mungu akashukisha aya katika sura Zukhruf, waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema akiwaambia hawa Al-Walid ibn Mughira na wenzake, wanauliza wakisema, waqalu laula nuzila hadha alquran, lau hii Qur'ani ingeshukishiwa mwingine kando na Muhammad. Laula nuzila hadha alquran ala rajulin, juu ya mtu, min alqaryatayn adhim, moja katika hizi miji miwili. At least viongozi wa Makka, viongozi wa Taif, viongozi wa Makka kama mimi, yani Mungu akupatie wewe. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Hapo hapo Mwenyezi Mungu asema, ahum yaksimuna rahmata rabbik, kwani ni hawa ambao wamepewa kazi ya kugawanya rahma ya Mwenyezi Mungu? Qur'ani ni rahma, yani nyinyi ndio mmepewa nani apewe na nani asipewe. Mwenyezi Mungu asema hiyo ni kazi yangu mimi.
Mwenyezi Mungu, wallahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu ajua, asema mimi najua nitampatia nani kazi ya utume awe ni mtume wangu. Kisha Mwenyezi Mungu asema wachana na dini, wachana na imani, wachana na Qur'ani. Hii dunia yenu, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, hii dunia ambayo mnapigania sikuwapatia nyinyi mugawanye, ndo nitawapatia dini yangu. Hii dunia mnayopigania sijaweka katika mikono yenu, mumpatie mnayotaka na msiyotaka, ndo nitawapatia Qur'ani yangu, mumpatie wanayotaka na msiyotaka. Hata hii dunia pia sikuachia, mimi mwenyewe ndo nimewagawanyia. Sasa Mwenyezi Mungu asema wachana na Qur'ani, wachana na dini, wachana na imani. Hata dunia hii ambayo mlioko nayo sijawachia nyinyi, imekuwa ni yangu, mimi mwenyewe ndo nimegawanya. Vipi nitawachia dini? Vipi nitawachia Qur'ani mugawanye? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Na Mwenyezi Mungu asema nikafanya katika hii dunia nikagawanya mmoja awe juu ya mwingine, ili yule aliyekuwa juu ampe kazi aliyekuwa chini, na huyu aliyekuwa chini amhudumie aliyekuwa juu, na huyu apate riziki yake, riziki izunguke namna hiyo hapa duniani. Sasa huyu akasema ama wajada Allahu ahadan yursiluhu ghairak, Mwenyezi Mungu kwani amekosa mtu mwingine kando na wewe? Watatu akasema, sasa angalia Rasul sallallahu amechoka, amekimbia Makka, amekuja ataka watu wanusuru dini. Kisha wa kwanza mwambia, wewe huwezi kwa mtume, kama wewe ni mtume mimi nitaenda kwa Al-Kaaba niteme mate. Wa pili amwambia, kwani Mungu amekosa mtu mwingine akutume wewe? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam yumwangalia watatu, labda huyu atatoa jawabu nzuri, labda atakubali Uislamu, labda hata kama hatakubali Uislamu atakubali kumlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam aendelee kufanya Daawah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia watatu. Watatu akamwambia, wallahi la ukallimuka abada, mimi mwanzo siwezi kuzungumza na wewe. Ikiwa wewe ni mtume basi wewe uko juu yetu, vipi nizungumze na mtu ambaye yuko juu yangu? Na ikiwa wewe si mtume, wewe ni mwongo, basi uko chini yangu, vipi mimi nizungumze na mtu aliyeko chini yangu? Kwa hivyo huku hakufanya wala huku hakufanya. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, maadamu mmekataa, qala idha fa'altum ma fa'altum faktumu anni, mukifanya mnachofanya basi nawaomba. Watu wa Makka hawajui nimetoka nimeenda wapi. Nimetoka kisiri, nimetoka bila kipandio ili wajue kwamba mimi siendi mbali. Nimetoka na Zaid ili wajue ni mimi na mtoto wangu tuenda tu hapa hapa, sijakuja na Abubakar au Umar. Sasa wao hawajui kama mimi nimekuja hapa, wala hawajui kama nimekuja kuomba usaidizi wenu. Kwa hivyo nawaomba, faktumu anni, musiseme kama nimekuja kwenu. Hali kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewaeleza, wakasema, sikiza wewe, hatutahifadhi hii siri. Akamwita fulani, njoo, panda farasi, nenda Makka, kawaambie kwamba Muhammad amekuja hapa, yataka tumsaidie dhidi yenu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Yule akatoka akapanda farasi kupeleka habari Makka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama ni hivyo wacha mimi nitoke. Akamwambia, na hutoki, kaiteni watoto wajinga wandazimu, nendeni kawaite. Wakaitwa, njooni njooni. Wote wakakuja wakasimama safu upande huu na upande huu. Kaambia kila mmoja abebe mawe, kila mmoja akabeba mawe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Aisha radhiyallahu anha, ni siku gani ambayo ilikuwa ni nzito sana katika maisha yako? Which is the hardest day in your life? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu Aisha akamwambia, the hardest day of my life ni siku nilienda Taif. Hakuna siku ngumu niliona katika maisha yangu kama siku hiyo. Na Aisha asema, kisha Mtume akaanza kumwelezea, nilienda kwa fulani wakanikataa, nikaambia msiseme, wakasema tutasema, wakatuma habari Makka. Sasa huku wananifukuza, kule nikifika wananingojea. Kisha hali kama hiyo, asema natoka, wakaitana, kila mmoja abebe mawe, kila mmoja akabeba mawe. Wakaanza, Mtume sallam yopita, alikuwa huku na huku, kila mmoja yarusha mawe, wakampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanarusha, kila mmoja ameshikilia mawe, yongoja Mtume apite karibu yake. Anapopita karibu na Mtume anamrushia. Ikawa sallallahu alaihi wasallam yuko katika hali nzito. Na tulisema alienda na nani? Ataif, alienda pamoja na nani? Zaid ibn Haritha. Zaid alipoona vile alishindwa kuzuia, akamzunguka Mtume sallam na kumlinda kichwa chake ili asipige kichwa. Sasa yeye akifanya hivi yamzuia Mtume chini hapa, yeye akawa yuapigwa mawe hapa na hapa na hapa. Sasa wale walipoona wanashindwa kumpiga Mtume, wanangojea, wana aim miguu, wanapima miguu, akitaka kuinua mguu wanapiga mawe hapo, mwingine akiinua mguu mwingine wanapiga. Sasa kila mmoja yomrushia mawe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikawa Mtume sallam wanatafuta mahali wakimbie, mpaka wakaona mahali kuna ukuta shamba, wakaingia pale ndani. Walipoingia pale ndani, Zaid ibn Haritha amwona Mtume sallam yualia na damu ya mwaika. Akasikia Mtume sallam yuko pale, Ar-Rasul akanyanyua mkono. Zaid akaona kwamba sasa hawa watu wa Taif wameangamia. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mkono akasema, Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idun yatajahamuni am ila aduwwin malaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali walakin afiyataka hiya awsa'u li a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah min an tunzila bi ghadabak au yahilla alayya sakhatuk laka al-utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa billah. Maneno mazito asema Mtume sallam, maana hii dua, Allahumma, ewe Mola, ilaika ashku dhafi, na kushtakia hali yangu vile nilivyo na udhaifu wangu, wa qillata hilati, na mbinu zangu zimekuwa vile ilivyo ilikuwa ndogo, wa hawani ala nnas, na watu kunidharau na kuniona mimi duni, na kushtakia wewe hali hii. Ya arhamar rahimin, ewe mwingi wa huruma, anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi, wewe ndo Mola wa wale ambao waliokuwa madhaifu, na wewe ndo Mola wangu mlezi wangu. Ila man takiluni, waniachia nani mimi?
Ila ba'idin yatajahamuni, umeniachia nani ya Rab, niende kwa nani? Ila ba'idun yatajahamuni, niende kwa hao ambao si jamaa zangu na familia zangu wananipiga. Am ila aduwin malaktahu amri, umeniachia nani ya Rab, niende kwa nani kama si kwako? Ama niende kwa hao ambao ni maadui zangu na ni jamaa zangu na wao ndo wenye kumiliki Makka? Kisha Mtume sallam, mahala shahid, akaomba, na sababu ya omba sema, illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ya Rab, isije kawa umenikasirikia ndo maana hali yangu iko hivi, isije kawa umenikasirikia ndo maana watu wangu wananitesa, isije kawa umenikasirikia ndo maana hawa watu wa nje wananipiga. Ikiwa hujanikasirikia fala ubali, basi mimi sijali. Ikiwa haya yote nafanyiwa lakini hujanikasirikia, basi wacha iendelee kufanya. Walakin afiyatuka hiya awsa'u li, a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat, na kuomba na unilinde na nakuomba kwa nuru wa uso wako, uso ambayo nuru imeweza kuingia mwangaza mahali palipokuwa na giza. Wasalaha alayhi amru dunya wal akhirah, iliyo suluhisha na ikafanya mambo ya dunia na akhira kuwa sawa. Min an tunzila bi ghadabak, ya Rabbi, nakuomba usinikasirikie, usinikasirikie. Au yahilla alayya sakhatuk, au usije hasira zako zikanipata. Laka alutba hata tarda, na kuomba msamaha na nakurudia mpaka uridhie, na kuomba msamaha tena na tena. Wala haula wala quwwata illa billah, hakuna hila, hakuna njia wala nguvu illa kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, hii ni dua nzito, dua nzito sana, na ni siku nzito kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hali kama hiyo, wakashuka malaika. Waliposhuka hao malaika, wakashuka malaika, lakini mara ya kwanza Jibril anashuka na malaika mwingine. Daiman Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwona Jibril peke yake. Now for the first time Mtume sallallahu alayhi wasallam aona Jibril na malaika mwingine, na hiko katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Aisha sema siku moja nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tunajua hakuna siku Mtume alipata tabu alipokuwa Madina kama yomu Uhud. Aisha kauliza, hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud? Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna siku uliteseka na ulipata tabu kuliko siku ya Uhud? Mtume akamwambia, laqad laqitu min qaumika ma laqit, nimepata tabu kutoka watu wako na wamenionyesha vitimbi. Wa kana ashadda ma laqitu minhum yawm al-aqabati idh aradtu nafsi ala ibn Abd al-Yalil ibn Abd al-Kilal falam yujibni ila ma aradت. Na katika siku nzito zaidi ni siku nilimwendea huyu kiongozi wa Taif Abdul Yalil na wenzake, nikawaeleza juu ya Waislamu wakakataa. Mtume sallallahu alayhi asema fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi, asema nikatoka pale na nina dhiki na tabu. Qala falam astafiq illa wa ana biqarni thaalib, pale katika ile sehemu hiyo shamba kuna kisa iliyotokezea. Mtume sallam alipotoka pale akawa amepigwa, akaingia kwa shamba pale, akakutana na mtu anajulikana kama Addas.
Na ile shamba ni ya Shayba ibn Rabi'a na ndugu yake Utba ibn Rabi'a. Walikuwa na shamba katika mji wa At-Taif, na wao ni katika viongozi wa Makka. Sasa wajua ukabila uko na shida, ukabila uko na shida. Utba ibn Rabi'a na Shayba ibn Rabi'a ni katika Al-Quraish, kama vile Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika Quraish. Na wao walikuwa wakimtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka, lakini walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja Taif na amepigwa namna hiyo, ile ukabila ukawachukua, vipi mtoto wa Quraish afanywe hivi? Wakamuingiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika shamba. Lakini ni nusra kutoka nani? Nusra kutoka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hunusuru hii dini kupitia mtu aliyekuwa sawa na asiyekuwa sawa. Sasa walipoingia pale, walikuwa na shamba boy. Mtu alikuwa akifanya kazi kwa hiyo shamba, alikuwa akijulikana kama Addas. Wakamwita, ile shamba ilikuwa na inab. Inab ni grapes. So wakachukua wakakata, akamwambia mpelekee Muhammad pale. Akaja paka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Addas amebeba. Wakifika wakampatia maji na wakampatia hiyo inab akule. Kisha alipotaka kuweka kwa mdomo wake, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema bismillah, kisha akala. Addas hakuwa katika watu wa Makka, alikuwa ni mfanyikazi mtumwa, na alikuwa haabudu masanamu, alikuwa si katika wale mushrikini. Akashtuka akamwambia, hii maneno si maneno ya watu wa Taif kusema bismillah wanapokula. Mtume sallam akamuuliza, waitwa nani? Akasema mimi naitwa Addas. Akamuuliza, na dini gani na umetoka wapi? Three questions. Your name, umetoka wapi na uko katika dini gani? Subhanallah, Mtume sallam baada ya kupigwa kwa ajili ya Uislamu, ameona mtu si Muislamu, ameona ni fursa amfikishe nini Uislamu, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Hamu yake ilikuwa Uislamu ufike kila mahali. Addas akasema mimi naitwa Addas, waqala ana nasrani, mimi ni Mkristo, wa ana rajulun min ahli Ninawa. Ninawa ni katika sehemu ilikuwa Iraq. Kisha Mtume aliposikia ametoka hiyo mji, hiyo mji ni mji ambaye alitoka mtume mwingine. Huyo mtume anajulikana kama Nabillahi Yunus alayhi salam. Akamuuliza, min qaryati rajul salih Yunus ibn Matta? Akaambia, wewe umetoka katika mji wa mtu mwema Yunus ibn Matta. Addas akashtuka. Faqala Addas, wama yudrika Yunus ibn Matta, wewe umemjuaje Yunus ibn Matta? Faqala sallallahu alayhi wasallam, dhaka akhi kana nabiyan wa ana nabii, huyo ni ndugu yangu, alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mimi pia ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Addas aliposikia hivyo alishuka chini akaanza kumbusu Mtume sallam mikono na kichwa, na yataka kumbusu miguu Mtume sallam, Mtume anamzuia, ambie usibusu miguu. Sasa Utba na Shaiba wakakasirika, wakasema muone huu sasa ashamharibu pia huyu mtoto, huyu pia ashamharibu, ashamfanya we Muislamu. Asema amma ghulamak faqad afsadahu alaik, asema angalia washatuharibia kijana yetu, alikuwa mzuri amemuingiza katika dini yake. Wakamwambia wailaka ya Addas, ole wako, ma laka tuqabbil ra'sa hadha ar-rajul wa yadayhi wa qadamayhi. Akaambia wewe una nini wewe, mbona tukuona tumekutuma umpatie Chakula kisha tokona wambusu kichwa, wambusu mikono, wambusu miguu, ni nini? Yule ni mfanyikazi, ni mtumwa. Akasema, ya sayyidi, ma fil ardi khairun min hadha, katika dunia nzima hakuna mtu mzuri kama huyu hivi leo. Laqad akhbarani biamri ma ya'lamuhu illa an-nabi, na amenieleza jambo ambayo hakuna mtu anajua isipokuwa ni mtume Mwenyezi Mungu, na mimi nimeamini kwamba ni mtume. Wakakasirika Shaiba na Utba, wakasema, waihaka ya Addas, la yasrifannaka an dinik fa inna dinaka khairu min dini. Wakamwambia, wewe achana naye, hiyo dini yako ni nzuri kuliko dini yake. Lakini Addas, Mwenyezi Mungu akaleta nusra. Basi wakapumzika. Mtume sallam akaelekea Makka. Kufika Makka, kabla hajafika, Aisha alipomuuliza Mtume sallam, nieleze siku nzito ni ya Uhud. Mtume akamwambia, la, ni siku nilienda Taif, na nilipotoka Taif baada ya kunifanya walivyonifanya, katika njia, asema mahali inapojulikana kama Qarn Thaalib, farafa'tu ra'si, nilipofika hiyo sehemu Qarn Thaalib nikanyanyua kichwa, fa idha ana bisahabatin qad adallatni, naona mawingu yananifinika nikitembea, nikiangalia vizuri, fanadhartu fa idha fiha Jibril, nikiangalia mawingu vizuri, maana naona Jibril anajitokeza katika hiyo mawingu. Fanadani, akaniita, faqala, akamwambia. Na hapo Mtume sallam amwona Jibril, na for the first time yuona malaika mwingine, yumona malaika mkubwa amekuja pamoja na nani? Jibril. Huu malaika alikuwa ni nani? Sikiza hii hadithi. Jibril akamwambia, ya Muhammad, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika lak wama raddu alayk, Mwenyezi Mungu amesikia maneno ya watu wako na vile walivyokufanya Mwenyezi Mungu ameona, na vile walivyokujibu Mwenyezi Mungu amesikia. Waqad ba'atha Allahu ilayka malaka aljibal, na Mwenyezi Mungu leo amenituma nije na huyu malaika, na malaika huyu kazi yake ni malaika anaisimamia majabali. Litamurahu bima shi'ta fihim, uwaeleze, umwambie huyu malaika anything you want tell them, atafanya. Tell him. Fanadani, asema Mtume sallam, yule malaika wa jibal akasema, fanadani, akaniita yule malaika jibal akasema, ya Muhammad. Fasallama alayhi, akaniambia assalamu alaikum ya Muhammad wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha mtume akamjibu. Kisha yule malaika wa jibali akamwambia, ya Muhammad, faqala dhalika fima shi't, anything you want nitakufanyia, hata ukitaka, in shi'ta an utbiqa alaihim al-akhshabain, hata ukitaka ile jabali nichukue na hii walioko ndani ya Makka niunganishe wote waangamie. Wamemtesa, wamekimbia Makka kwa ajili yao, Taifa na teso, wamekuwa wamekuudhi. Ukitaka Allah amenituma, sema unachotaka, jabali hii na hii tutachukua, tutaunganisha, na zikiunganishwa waliokuwa ndani wako wapi? Si wanaisha? Qala sallallahu alayhi wasallam, la, mimi sitaki waue, bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu la yushrika bihi shay'a, mimi sitamani wafanye hivi, hata kama wao watakufa, labda katika watoto wao atapatikana mtu ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu. Subhanallah, maneno mazito, an opportunity kulipiza kisasi. Sema la, hata kama wao wataendelea hivi, mimi namwomba Mwenyezi Mungu, yani watoto wao wawe Waislamu, hata kama wao hawakubali. Na naam, ikakuwa hivyo. Abu Jahal mtoto wake akawa Muislamu, Akawa ni katika mujahidin wakubwa, akijulikana kama Ikrima ibn Abi Jahl. Al-Walid ibn al-Mughira alikufa katika ukafiri, lakini mtoto wake akawa katika viongozi wa Uislamu, Khalid ibn al-Walid. So dua ya Mtume Mwenyezi Mungu alikubali. Yani subhanallah, hii ni mawqif, mtu unapewa fursa ya kulipiza kisasi, lakini wasema la. Hali kama hiyo, Mtume sallam akataka kuingia Makka, lakini hapa pana shida. Wale viongozi wa Taif walifanya nini? Walituma habari, sio wakafikisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataingia vipi Makka? Na tayari washaambiwa kwamba Muhammad ametoka sallallahu alaihi wasallam, aulize ulinzi, protection. Ataingia vipi Makka? Wakiingia watamua. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua siasa ya watu wa Makka. Makka kuna competition between families, different families. Quraish ni kabila, lakini kuna families. Kuna familia Bani Makhzum, familia Bani Hashim. Mtume sallam alikuwa ametoka kutoka familia Bani Hashim. Alipofika Mtume sallam aliambiwa na Zaid, kaifa tadkhulu alaihim wa hum akhrajuk? Amuuliza Mtume, ya Rasulullah, utaingia vipi na hawa washatutoa katika mji wa Makka? Mtume sallam akamwambia maneno mazito, akamwambia ya Zaid, inna Allaha ja'ilun lima tara farajan wa makhraja, Mwenyezi Mungu atajalia hii unayoona, sisi twabeba dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atafungua njia. Na Mwenyezi Mungu ameeleza katika Quran, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, hakuna ambaye atakayesimama katika amri ya Mwenyezi Mungu ataachwa hivyo hivyo. Hata ukiona mambo yameharibika, kama wewe umesimama katika amri ya Allah, Mwenyezi Mungu atafungua njia. Mtume sallam akamwambia ya Zaid, inna Allaha ja'ilun lima tara, Mwenyezi Mungu atajalia yale ambayo unayoona farajan wa makhraja, Mwenyezi Mungu ataleta faraja na atafungua njia, tutaingia Makka. Wa inna Allaha nasiru dina, na Mwenyezi Mungu atainusuru dini yake. Wa mudhhiru nabiyya, na Mwenyezi Mungu atamnyanyua mtume wake ampatie cheo. Walipofika Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuangalia families ambao wako na shida na viongozi wa Makka, akachagua kila mmoja, akatumana kwa Abdullah ibn Uraiqit, akamtuma kwa Al-Akhnas ibn Shariq, kaambia mimi naomba unilinde kutokana na watu wa Makka. Akakataa, akasema I'll not do that. Mtume sallam akatuma kwa Suhail ibn Amr, akamwambia Suhail ibn Amr, sisi tumekaribia Makka na tunataka kuingia Makka, lakini mtume yuko nje, tunataka protection yako. Suhail akakataa. Kisha akafika kwa Al-Mut'im ibn Uday, Mut'im ibn Adi afwan, akakubali, akamwambia tuko tayari sisi tutakulinda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kumsubiri Mut'im ibn Uday, akaamrisha watoto wake Mut'im kila mmoja achukue upanga na achukue silaha, twende nje ya Makka tumchukue Muhammad, we protect him. Kisha wakamuingiza Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka alipoingia Makka. Walipofika pale, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, msinipeleke nyumbani, nipelekeni Al-Kaaba. Alipofika kwa Al-Kaaba, Mtume sallam akafanya tawaf na Mut'im ibn Adi Na watoto wake wamesimama na silaha, they are protecting Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Mut'im alikuwa ni mushrik, akasema mwenye kumgusa Muhammad ni kama amenigusa mimi. Abu Sufyan akamwona, akamuuliza amujirun am tabi', tukuuliza ye Mut'im, wewe umeingia katika dini yake ama unamprotect? Akaambia mimi sijaingia katika dini yake, but I'm protecting him. Bas akasema madamu wewe umeingia na umemlinda, hatuwezi kumgusa, wacha abakie Maka. Mtume SAW sallam akaingia Maka katika hali hiyo, na Mtume SAW sallam hakusahau ihsani ya Mut'im ibn Adi, japokuwa hakuwa Mwislamu. Katika vita vya Badr kuna watu walichukuliwa kama watumwa. Mtume SAW sallam akakumbuka vile Mwenyezi Mungu alimsaidia kupitikia Mut'im ibn Adi na si Mwislamu. Kisha Mtume akasema, hawa watu wa Badr ambao tumewashinda na hawa wafungwa, lau kana al-Mut'im ibn Adi hayyan, lau Mut'im ibn Adi angekuwa hai leo, thumma kallamani fi haulai, angenizungumzisha juu ya hawa niwaache. Asema Rasul sana, ningemwacha, ningewaacha wote kwa ajili ya nani? Mut'im ibn Adi, kwa ihsani aliyemfanyia alipotoka Taif kuingia Makka. Maashara almuslimin, ni tabia ya Mwislamu asisahau neema na fadla na ihsani anayofanyiwa. Mtume SAW salam asema, man la yashkuru nnas la yashkuru llah. Ahbabi fillah, ni muujiza kwamba watu wa Taif wamekataa, ni kana Mwenyezi Mungu amemtuma mtume ili mtu mmoja peke yake asilimu na ni kijana mdogo. Mwenyezi Mungu akimwandikia mtu hidayah itamfikia kwa njia yoyote. Katika darsa inayokuja tutapatia kisa insha Allah ya mtu mmoja aliyepata hidayah zama hii anayejulikana kwa jina ya Robert. Mujue kwamba Mwenyezi Mungu akimwandikia hidayah mtu ni kun fayakun. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie tawfiq na tujalie tupate shafaa ya Mtume sallam, na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu. Tutakutana katika darasa inayokuja. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.